Yes. Oh, ni kwa mara nyingine tena karibu RJ Dreams Online. Oh, kwa matukio muhimu ya michezo na burudani ndani na nje ya nchi. Oh, kwa leo tunazungumzia tukio ambalo limeteka na kutawala vyombo vya habari kwa siku ya leo. Oh, tunazungumzia M-BET, mkataba ambao wamesaini kampuni ya Simba na kampuni ya mchezo wa bahati nasibu ya M-BET. Kama tunavyojua, timu ya Simba iliweza kusaini mkataba wa udhamini au mdhamini mkuu na kampuni ya M-BET. So nimekuletea summary ya matukio ambayo yameweza kutawala katika siku ya leo. So mkataba uliosainiwa na klabu ya Simba na M-BET ni bilioni 26 milioni 168 na 5,000 ndo mkataba ambao umeweza kusainiwa. So matukio ambayo yameweza kutawala katika mkataba huu, cha kwanza ni kwa nini Simba imeamua kusaini mkataba na M-BET. Kuna tofauti gani kati ya M-BET pamoja na mdhamini ambaye amepita ambaye alikuwa ni SportPesa? Kwanza, mkataba huu utahusisha timu ya wanaume ya watu wazima, niseme timu ya Simba ya watu wazima ya wanaume tu. So ni tofauti pia na mkataba uliopita ambao ulikuwa inabidi wachukue mtu anayesaini au anayechukua mkataba wa timu ya watu wazima au timu ya Simba ya wanaume, lazima pia huo huo mkataba utakuwa unahusisha wanawake, timu ya wanawake pia utakuwa unahusisha na timu ya under 20, but kwa huo mkataba utakuwa ni tofauti kwa sababu utahusisha timu ya wakubwa tu. So ipo possibility na ability nyingine ya kuchukua mkataba mwingine na mtu mwingine na hao M-BET wakasaini mkataba mwingine kwa timu ya vijana na kwa timu ya wanawake. Hiyo naona ni pointi kubwa kubwa sana. Lakini pia so utakuta timu imenufaika, ya wanawake imenufaika, ya vijana chini ya miaka 20 imenufaika. Lakini pia na timu ya wakubwa imenufaika. Kitu kingine ni kwamba atakuwa ni mdhamini mmoja katika timu moja. Ile iliyopita ilikuwa ni kwamba kwa SportPesa alikuwa ni mdhamini mmoja kwa timu mbili au na zaidi, lakini kwa M-BET itakuwa ni Simba tu. Lakini pia kitu kingine ambacho kimeweza kuvunja rekodi katika mkataba huu ni mkataba ambao ni mkubwa sana. Kwa ule mkataba ambao ulipita ilikuwa ni kwamba ilikuwa kila mwaka ina cost bilioni 1 kila mwaka, ambavyo kwa miaka mitano ilikuwa ni bilioni 5. Lakini kwa huu mkataba unaona kabisa kwamba ni mkataba ambao ni mkubwa sana. Miaka mitano bilioni 26.1 ni mkataba ambao unakuwa ni mkubwa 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 sana ukilinganisha na ule mkataba ambao umepita. So lakini pia M-BET, manager wa M-BET ameweza kuzungumzia M-BET ni kampuni ya kubeti ya kubahatisha ambayo imemaliza miaka 10 kwa sasa. Lakini pia imetazama performance ya team, lakini pia ni timu ambayo inaiwakilisha Tanzania na Africa kiujumla. Ni timu ambayo iko 10 bora za Africa. So imetazama vitu vingi sana. Lakini pia imeangalia inaweza ikagaini nini kwa kudhamini klabu kubwa, kwa sababu M-BET ni kampuni kubwa ya kubeti, lakini pia imetazama klabu ambayo ni kubwa. So kitu kingine ambacho kilikuwa ni cha msingi sana ni mgawanyo wa pesa. Kwa mwaka wa kwanza watalipa bilioni 4.6, kwa mwaka wa pili watalipa bilioni 4.9, kwa mwaka wa tatu watalipa bilioni 5.2 na kwa mwaka wa nne watalipa bilioni 5.5. So mkataba kadiri miaka inavyoenda ni kwamba kiasi ambacho kinatengwa kinazidi kuwa kikubwa kikubwa sana. M-BET imeidhamini Simba kwa kuangalia vitu vingi pia. Ni timu ambayo imeingia robo finali mara 4, lakini ni timu ambayo iko 10 bora za timu za Africa. So imetazama kuwa inaweza ikagaini faida kupitia kuidhamini Simba. So kitu kingine.
Wapo watu ambao wameweza kuhudhuria wakiwemo viongozi wa klabu ya Simba na viongozi wengine. Kwa viongozi walioweza kuhudhuria ni manager wa Game Board au michezo ya bahati nasibu Tanzania ambaye amewahasa kusimamia mkataba kikamilifu, makubaliano ambayo wameyaweka baina ya pande zote au kampuni zote mbili kuyasimamia kikamilifu na kutokuishia njiani. Lakini pia ameshukuru kuona kampuni za bahati nasibu zinaweza kudhamini kwa kiasi kikubwa sana kuiendeleza michezo ya kubahatisha, ya michezo yote kiujumla, ikiwa ni miongoni mwa michezo, mpira wa miguu ni miongoni mwa michezo, bahati nasibu pia ni miongoni mwa michezo. So amewahasa kuendeleza huo mkataba, na kama Babla pia alivyosema kwamba baada ya hii miaka 5 wanaweza wakafanya kitu kikubwa zaidi na zaidi ya hiki hapa. So mtu mwingine ambaye ameweza kuhudhuria kiongozi ni Try Again Salm Abdallah, lakini pia akizungumzia kuwa kampuni kubwa inadhamini kampuni kubwa nyenzie kusia, lakini pia amewaahidi wana Simba na wana michezo wote kiujumla hapa Tanzania kwamba pesa zote zilizotolewa au zitakazotolewa na M-BET zitaweza kusimamiwa kikamilifu. Lakini kitu ambacho kimewashangaza wengi na kuwafurahisha wengi ni kwamba M-BET walitoa zaidi ya milioni 400 katika dirisha hili la usajili kwa klabu ya Simba. Waliwapa tu bure klabu ya Simba kwamba waweze kusajili au waongeze katika pesa zao za usajili zaidi ya milioni 400. Lakini pia ameziomba kampuni nyingine ziweze kuja kudhamini Simba, zikiwemo kampuni kubwa na kampuni ndogo. Lakini pia amewahasa mashabiki na wapenzi wote wa soka kuhudhuria Simba Day ambayo itakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8 2022. So amewaomba waweze kuhudhuria Simba Day. So ni tukio ambalo of course kwa kweli limevunja nanili ya Africa, limevunja rekodi za Africa. Lakini pia ukumbukwe sio M-BET tu ambayo itakuwa inaidhamini Simba, atakuwepo Vunja Bei, atakuwepo Mo Dewji, atakuwepo Aluminium na kampuni nyingine. So usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. Of course hii ni channel ambayo inakupa habari za uhakika za michezo na burudani za Tanzania na duniani kiujumla. So usisahau kusubscribe. Baada ya kusubscribe utabofya hicho kidude cha notification au kikengele hapo pembeni ili kuwa mtu wa kwanza kuwa unapata habari zote ambazo zitakuwa zinatoka duniani za michezo na Tanzania kiujumla. Asante sana na endelea kufuatilia mambo mengi.